Shalom ndugu zangu wapendwa, mahali popote mlipo, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nimekuja tena na tumai ya kwamba nyote ni wazima wa afya na mnaendelea salama, na najua ya kwamba njaa ya neno ndani yako haijaisha bado una njaa ya kusikia neno. Biblia imesema heri walio na njaa hiyo ya kusikia neno. Kwa nini? Kwa maana ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu ni wao. Na sisi tunapowaletea neno, ili ni neno tofauti kabisa, ambalo ili ni neno la wanatai. Huu ni mzoga wa wanatai. Kwanza ninapangilia kesho tuje tuongee kuhusu huyu ndege tai, sababu mmenisikia mara nyingi nikisema habari za wanatai. Sasa huenda inaweza ikalete maswali, hivi tai ana uhusiano gani na Wakristo? Haya, huyu ndege tai tutaongea habari zake, alafu mtaelewa kwa nini Yesu alijiita yeye ni mama tai na sisi ni wanatai wadogo. Naamini ya kwamba watoto wa Baba, Biblia inasema palipo mzoga ndipo watakapokutana wanatai. Maana yake palipo neno ndipo watakapokutana Wakristo, na mzoga si kingine, ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hili neno lengo kubwa ni kuja kuandaa ninyi kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaamini kitu kimoja sisi, ya kwamba haya maisha ya hapa chini ya jua ni maisha ya mpito. Unaweza ukawe na maisha mazuri hapa, unaweza ukajenge magorofa, unaweza ukawe na magari, unaweza ukawe na mme mzuri na mke mzuri hapa, na ukifa unapata taabu ya milele. Ukweli ni kwamba ndugu zangu, hakuna atakayefanya miaka 300 hapa duniani. Kwa wote ambao mnanisikiliza kwenye video hii mnamo sana dakika kama hii, hakuna atakayefanya miaka 300, ambayo inamaanisha ya kwamba siku moja tutapita, tutaenda sote. Kwa hiyo fanya kazi zako zifanyazo, tenda mambo yako yatendayo, ishi maisha yako unayoyaishi, lakini kaa ukijua ya kwamba siku moja tutaondoka, tutatoka katika dunia hii ya wanadamu. Sasa kama tutatoka katika dunia hii ya wanadamu, kuna mahali ambapo tutaenda baada ya kutoka katika dunia hii. Sasa huko ambako tutakapokwenda baada ya kutoka katika dunia hii, ndiko ambako tunaleta hili neno kwa ajili ya kuandaa, ili kwamba ukitoka katika dunia hii uende pazuri. Sema amen. Sasa hapo pazuri utapaendaje? Utapaenda wakati ukitii hili neno ukiwa hapa duniani. Ina maana baada ya kutoka hapa duniani, baada ya mwanadamu kufariki, hakuna magari, hakuna nyumba, hakuna kwenda Ulaya, hakuna kuwa na mke, hakuna kuwa na mume, hakuna kuwa na pesa, hakuna kuwa na ndege. Baada ya wewe kufariki, utaujiwa tu kitu kimoja, uliishije kulingana na hili neno basi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ungekipa kipaumbele katika maisha yako ni hili neno, kwa sababu kwa vyovyote vile utatoka duniani, ukatae ukubali, utakufa. Inachekesha kidogo eh? Lakini ndio hivyo, ukatae ukubali, utaondoka, sababu hata wewe mwenyewe unajua baadhi ya watu ambao ulikuwa nao na wameshaondoka. So kama hao ambao ulikuwa nao wameshaondoka, means na wewe pia utaenda. Tunakufa sote kwa njia moja au nyingine, yaani kwa ajali, kwa magonjwa, kwa kupigwa risasi, kwa vyovyote vile utakufa. Sasa baada ya wewe kufa, kuna mahali utaenda ndugu yangu. Hautakufa tu alafu unapotea tu angani hivi, hapana. Utakuwa wewe kama wewe na akili zako hizo hizo, wala hutobadilika kabisa. Utakuwa na kumbukumbu zako hizo hizo, na utajua ulivyokuwa duniani, utajua kila kitu. Kwa hiyo kifo ni nini? Kifo hakimbadili mwanadamu, kifo kinabadili tu makao ya mwanadamu. Kifo ni nini? Kifo ni madhihirisho ya maisha ya mwanadamu baada ya yeye kutoka katika dunia, wapi ataka kuishi milele. Kwa hiyo kifo akimbadili mtu, kifo akibadili akili zako, kifo akibadili mawazo yako, kifo akibadili chochote. Yaani kama ulikuwa mwizi hapa, utakuwa na mwizi huko huko, na kama ulikuwa Mkristo hapa, utakuwa Mkristo. Kama ulikuwa mzinzi, utakuwa mzinzi. Ndio maana sasa lazima tuwaletee neno ili kuwatengeneza nyinyi ambao ni wateule. Tunajua hili neno si kwa watu wote, si kila mtu atakubali hili neno. Wengine watalikataa kabisa, wanasema du, hao jamaa wanajifanya Wakristo sana, wao kila kitu ni dhambi. Kwa hiyo wengine watakataa wakiongea hivyo. Sasa kuna wale wateule, mbegu ya asili ya Bwana.
Wao wakisikia neno ni tofauti sana na wengine. Yaani wakisikia neno linawapiga katika roho zao. Unajua mteule ni mteule, my friend. Hata kama anaweza akawe katika ujinga, anaishi maisha ya dhambi, lakini akisikia neno pa, anasikia kama linagonga katika roho yake, anakosa amani na anaokoka. Yaani yeye mwenyewe bila kulazimishwa na mtu ataanza kuishi maisha ya utakatifu. Ndiyo vita vitakuja, lakini bado atakuwa na msimamo mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mkristo. Ndio sababu ya sisi kuwaletea neno hili ndugu zangu, kwa lengo tu moja la kuandaa. Semeni amen. Tumekuja na somo letu lile lile la kimo cha mtu mkamilifu. Hili somo tulikuwa tumeshalianza tangu hapo awali na tumeongea mengi kuhusu kimo cha mtu mkamilifu. Tumeongea mambo mengi sana ya kutosha, ambapo tumeona jinsi gani tumeitwa sisi kama Wakristo ili tuwe wakamilifu. Na nini haswa kazi ya hizi huduma tano ambazo Bwana ametupa katika kitabu cha Waefeso 11 mstari Waefeso 4 mstari wa 11. Lengo kubwa la Waefeso 4:11 ni kuja kukamilisha watakatifu. Hebu subiri nipasome Waefeso 4:11. Maandiko yanasema hivi, naomba unisikilize. Naye alitoa, aliyetoa ni nani? Ni Yesu Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Nani aliyetoa? Ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu. Alipaa juu zaidi akatoa vipawa. Sasa alipotoa vipawa, hivi vitu ambavyo havikuwepo katika Agano la Kale, hivi vitu ambavyo havikujulikana katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale kulikuwa mmoja tu ambaye ni nabii. Agano la Kale hapakuwepo pasta. Agano la Kale hapakuwepo evangelist au mwinjilisti. Hivi ni vitu maalum ambavyo Bwana amekuja kutuongezea katika Agano Jipya. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Nani alitoa? Alitoa ni Yesu Kristo. Aliyetoa ni Mungu mwenyewe. Akafanya wamoja kuwa mitume, akafanya wengine kuwa manabii, akafanya wengine kuwa wainjilisti, akafanya wengine kuwa walimu, akafanya wengine kuwa wachungaji. Mungu ndiye aliyefanya wanadamu kuwa hivyo. Kwa lengo gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kusudi la kwanza la hizi huduma tano, kusudi la kwanza la hivi vipawa vitano katika kanisa la Roho Mtakatifu ni kuwakamilisha watakatifu. Ina maana gani? Kwanza wanakutaniwa ni watakatifu. Sasa hawa watakatifu wanakamilishwa. Sasa wanakamilishwaje? Wanakamilishwa kupitia hivi vipawa vitano. Kwa hiyo kazi kubwa ya huduma ni kukamilisha watakatifu. Ina maana sisi tumeitwa kuwa wakamilifu kama jinsi Mungu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo hatukuitwa kuishia tu katika utakatifu, hapana. Mnanisikiliza watoto wa Baba? Hatukuitwa kuwa tu watakatifu. Tunaitwa kupiga hatua juu zaidi ya utakatifu. Ukibaki tu katika utakatifu bado haitoshi. Ni kweli hakuna mtu awezaye kuona Bwana bila utakatifu. Ni kama vile hakuna mtu awezaye kuona Bwana bila kuacha wizi. Sasa kuacha wizi peke yake haitoshi. Usifikiri ya kwamba ukiacha tu wizi maana yake utaona Bwana. Bado kuna mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo hakuna mtu awezaye kuona Bwana bila kuacha uzinzi. Ila sasa usifikiri kuacha uzinzi tu peke yake inatosha. Hapana, bado kuna kazi nyingine kubwa ya kufanya ambayo unapaswa uende zaidi ya kuacha uzinzi. Hakuna mtu awezaye kuona Bwana bila huo utakatifu. Sasa usifikiri utakatifu peke yake unatosha, inapaswa uende zaidi ya utakatifu. Ndo maana sisi kama Wakristo, sisi kama watakatifu tumeitwa sasa kutoka katika utakatifu na kuingia katika ukamilifu. Can you say amen to this? Ndo kazi ya hizi huduma. Hapo niko katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11 hadi 12.
11 Bwana anaonyesha huduma na karama alizotupa. 12 anasema ametoa hizo karama kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo mwili wa Kristo unajengwa na wakamilifu. Haleluya, sema amen. Ndugu zangu, ndo maana tunawaletea neno hili. Sio uji wa watoto tena. Unajua hata mtu akiwa bado mtoto wanampa uji, lakini kunafika hatua sasa hatapewa uji tena, atapewa ugali, atapewa nsima ya Wamalawi. Na huu ugali sasa ni ishara tosha kwamba huyu amekomaa. Kwa hiyo haya mambo ya ukamilifu ni mambo ya watu wazima, ambayo sasa tunakuja kuwatoa katika utakatifu na kuwapandisha ngazi zaidi. Haleluya! Sababu bila kufika katika ukamilifu huwezi. Biblia imetuambia ya kwamba lazima tuwe wakamilifu. Bila kufika katika ukamilifu huwezi. Huwezi kupata kuona uso wa Bwana. Huwezi kunyakuliwa bila kuwa katika ukamilifu. Sema amen. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 4:48, Mathayo 4, nataka tusome pamoja. Yes, Mathayo 5, kumrazi. Mathayo 5:48. Sikiliza hapo. Mathayo 5:48 inasema hivi: basi ninyi, yani mimi na wewe, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani sisi tunaitwa kuwa wakamilifu hapa duniani. Hey. Amen. Tunaitwa kuwa wakamilifu kama nani alivyo mkamilifu? Kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hebu tuingie katika njoo rudi kidogo katika Wafilipi 3:15. Kuna kitu kizuri hapa. Wafilipi 3:15. Sikiliza hapa, nataka nisome. Sikiliza sasa, inasema hivi: basi sisi tulio wakamilifu. Huyu ni Paulo akiandikia Wafilipi, anasema sisi tulio wakamilifu, na akiwa duniani. Huyu ni Filipo, yuko duniani. Kwa hiyo tumeitwa kuwa wakamilifu tukiwa hapa duniani. Ina maana utakatifu tunaupata hapa hapa na ukamilifu tunaupata hapa hapa. Kwa hiyo sisi sio kanisa Katoliki la kufanya watu watakatifu baada ya kufariki. Kama ni maisha ya utakatifu unayaishi hapa hapa, na maisha ya ukamilifu unayaishi ukiwa hapa hapa duniani. Paulo anaandikia Wafilipi anasema, basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Amen. Can you say amen, my brother? Kwa hiyo I come to lift you up. Ninakuja sasa kukomaza akili zako hivi, ninakuja sasa kupiga spa na Ukristo wako. Usibaki tu na Ukristo. Hey, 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 hapo ni shetani. Hey, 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 ile ni huu ni mlango wa kuzimu. Hey, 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 hiyo pazia ni mlango wa kuzimu. Usibaki tu na Ukristo wa hivyo. Grow up now. Kuna mambo ambayo yanakuja kwa ajili ya kukutoa katika ngazi moja, lakini lengo kubwa ni kukupandisha ili sasa ukomae katika Ukristo. Lengo kubwa sasa sio kubaki hapo tu. Okay? Lengo kubwa now you have to progress, you have to move forward in Christianity mpaka ufike hatua ya mtu mkamilifu. Are you hearing me? Sasa ndo mtafikaje hapo sasa? Kupitia hizi huduma tano. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba Paulo huyu bado yuko duniani, lakini anasema sisi tulio wakamilifu. Kwa hiyo kuwa mkamilifu ukiwa duniani inawezekana. Haleluya. Hebu tuende kwanza katika Waefeso 4:13. Nafikiri tumeshasoma hapo Waefeso 4:13. Tuende katika Petro wa kwanza 5:10, ambapo unaona ni Mungu mwenyewe anatufanya kuwa wakamilifu. Lakini Mungu sasa anatufanya kuwa wakamilifu kupitia hizi huduma tano. Petro wa kwanza tusome hapo basi. Haleluya. Petro wa kwanza 5:10.
Petro wa kwanza 5:10 inasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Hii kuwathibitisha katika Biblia nyingine inasema na kuwakamilisha na kuwatia nguvu. Kwa hiyo Mungu anatukamilishaje? Anatukamilisha kupitia huduma tano kwa lengo la kuja kuwajenga nyinyi wa Kristo. Sema amen. Kwa hiyo ndo hili somo ambalo tuko nalo la kimo cha mtu mkamilifu, yaani mtu ambaye ukamilifu uko ndani yake. Ni jambo nzito sana, ni jambo ngumu. Sasa hichi kimo tumeanza na jambo la kwanza kabisa la msingi katika kimo cha mtu mkamilifu ni imani. Imani, nikaonyesha imani ni nini, nikaonyesha aina tofauti za imani, nikaonyesha unapataje imani, nikaonyesha tofauti ya imani ya uponyaji na imani, sababu kuna imani ya uponyaji na kuna imani. Unaweza ukawe na imani ya uponyaji na wewe sio mwaminio, na unaweza ukawe mwaminio na wewe huna imani ya uponyaji. Kwa hiyo nimeongea mengi katika imani, video yuko hapo kwenye YouTube. Kama hujaisoma unaweza ukarudi ukasome video inayohusu masuala ya imani. Nikaingia katika hatua ya pili ya kimo cha mtu mkamilifu ambayo ni wema. Hii wema katika lugha ya Kifaransa inaitwa la vertu na katika lugha ya Kiingereza inaitwa virtue. Kiswahili fasaha ingekuwa nguvu, lakini Kiswahili hiki kwenye King James imeitwa wema. Hii wema ni nguvu. Baada ya kuwa na imani lazima uwe na nguvu. Amen. Sababu Ukristo ni nguvu. Ukristo ni nguvu. Ukiwa Mkristo bila nguvu, wewe bado hujaokoka. Baada ya nguvu au wema, tukiingia katika maarifa. Maarifa ya Roho Mtakatifu, maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya Kikristo. Huwezi ukawe Mkristo ambaye huna maarifa kuhusu neno, hujui hata vesi inayosema Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kwamba yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima. Ni Yohana ngapi? Hiyo ambayo ni vesi kabisa ya shule la msingi, tunaijua vizuri kwa Kifaransa. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Hiyo hujui hata hiyo, hujui hata ni vesi gani wewe inayosema kwamba simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha. Hujui ni vesi gani inayosema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Sasa wewe kama ni Mkristo ambaye umeokoka, lazima uwe na maarifa ya neno. Amen. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya pili ya maarifa. Hatua ya tatu ni kiasi katika mtu, katika ukamilifu wako wewe mwanadamu, wewe mtakatifu ambaye unakwenda kukamilika. Jambo la pili ni kiasi. Lazima ujue uwe na kiasi katika kufanya mambo. Amen. Jambo la tano ni subira. Lazima uwe na saburi. Saburi. Lazima uwe na saburi katika kuenenda mambo, katika kufanya mambo uwe na saburi. Na jambo la sita ni utauwa, godliness. Uonyeshe picha na utauwa wa Mungu. Utauwa ni tofauti na utakatifu na ni tofauti na haki. Hii godliness ni tofauti na righteousness na ni tofauti na holiness. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ni mambo matatu tofauti kabisa. Kwa hiyo nilionyesha utauwa ni nini katika fundisho la utauwa. Na hivi sasa tuko katika jambo la saba ambalo linaitwa upendano wa ndugu. Haya yote yako wapi? Yako katika kitabu cha Petro wa pili. Yako katika kitabu cha Petro wa pili mstari wake wa kwanza. Ya, nafikiri unaweza ukasome pamoja na mimi. Petro wa pili mstari wake wa kwanza kuanza, Petro wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 11. Nianze basi mstari wa 4. Petro wa pili 1:4 hadi 11. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Amen. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu. Cha kwanza ni imani. Kwa hiyo katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Haleluya! My God, my God, my God. Kwa hiyo hapo tumesoma ya kwamba maandiko yanatuonyesha sura, picha ya mtu mkamilifu. Kwanza, cha kwanza ni imani. Lazima uwe na imani. Sasa katika imani yako weka wema, na katika wema wako maarifa, na katika maarifa kiasi, na katika kiasi saburi, na katika saburi utauwa, na katika utauwa upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Bwana anatusukuma sote katika utauwa. Yesu anatusukuma sote katika ukamilifu. Kuna mahali ambapo nataka nisome hapa katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo hapa Yesu alikutana na kijana mmoja. Hii sehemu nimeisoma mara nyingi sana katika fundisho hili hili la ukamilifu. Yesu alikutana na kijana mmoja, ni katika kitabu cha Mathayo 19 na mstari wake wa 20 hivi, unaweza ukaanza hata 16. Niko katika Mathayo 19:16. Yesu alikutana na kijana mmoja. Huyu kijana akaenda mbio kwa Yesu. Amen. Akamwambia, na tazama mtu mmoja akamwendea. Naanza Mathayo 19:16. Mathayo 19 mstari wa 16. Na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitendeje jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Sikiliza vizuri hapa. Akamwambia, kwani kuniambia habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo huyo kijana alimwendea Yesu akasema, Baba, nifanye nini ili nipate uzima? Yesu akamwambia, ukitaka kuingia katika uzima, ukitaka kuwa na uzima, ukitaka kuwa na uzima, shika amri. Yesu, ule kijana akauliza Yesu, amri zipi? Yesu akaeleza yule kijana, heshimu baba yako na mama yako, usizini, usiseme uongo. Yule kijana aliposikia neno lile, yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu alipotajia yule kijana amri, yule kijana akaambia Yesu, hizo amri zote unazozitaja nimezishika tangu utoto, lakini sina uzima wa milele. Ina maana unaweza ukashike amri tangu utoto na ukakose uzima wa milele. Kwa hiyo kuwa mshika amri sio ndo kuwa na uzima. Unaweza ukawa umezishika kabisa na uzima huna. Kwa hiyo huyo kijana Yesu alipomtajia amri akaambia Yesu, hizo amri nimezishika tangu utoto, nimepungukiwa na nini basi? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, amen. Yesu akaambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu, hivyo niko katika Mathayo 19 mstari wa 21. Yesu akamwambia huyo kijana, kwanza alikuwa mtakatifu, sababu alikuwa amezitii amri, alikuwa ameziheshimu amri, which means kijana huyo alikuwa amejitahidi sana, alikuwa anapenda jirani yake kama anavyojipenda yeye, alikuwa anaheshimu baba yake na mama yake, alikuwa hadanganyi, alikuwa haibi. Huyu kijana alikuwa kabisa ni mtakatifu, lakini bado alikuwa hana uzima wa milele. Hivi mnapata picha ndugu zangu? Kwa hiyo unaweza ukazishike amri, unaweza ukawe mtu wa kwanza kuona shetani kila mahali, unaweza ukawe mtu wa kwanza kutazama hata pazia langu na unasema hey, hiyo picha ni ya shetani. Okay. Unaweza ukawe mtu wa kwanza kucheka watu na kutukana wengine. Unaweza ukawe mtu wa kwanza kujiona wewe ni mtakatifu sana, lakini ndani yako hamna uzima wa milele. This is it true. Lakini ndani yako hamna uzima wa milele. Na ndo alivyokuwa huyo kijana, alikuwa ameshika amri mpaka Yesu mwenyewe akampenda. Mahali pengine nasema Yesu alipomtazama akampenda, na ameshika amri vizuri, lakini hana uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo akaambia Yesu, hayo yote nimeyashika, sasa ninapungukiwa na nini? Ule kijana yeye alijua ya kwamba kuna kitu amepungukiwa nacho, lakini kama ni habari ya kushika amri, ameshika amri. Kijana hazini, na ndo wewe ulivyo leo, uzini, uibi, udanganyi, Umekuwa mtakatifu, lakini bado unajisikia ndani yako kwamba huna uzima. Yani you just miss, ninapungukiwa na kitu fulani, si ndio hivyo eh?
Si unajisikiaga hivyo eh? Ijalishi kwamba hayo yote uyafanye, lakini unajisikia mle ndani kwamba ninapungukiwa, bado ninapungukiwa. Yaani ndiyo naishi Ukristo eh? Yes, lakini mimi mwenyewe, mimi kama mimi nikijiangalia najihisi bado napungukiwa, si ni hivyo eh? Huyu kijana naye alijihisi hivyo hivyo kama unavyojisikia. Kwa hiyo huyu kijana akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, hayo yote unayoyasema nimeyashika tangu utoto wangu, nimepungukiwa na nini? Mbona kuna kitu najihisi kama vile nimepungukiwa, ni nini? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Ukitaka kuwa mkamilifu. Kwa hiyo Yesu anatuongoza kwenye ukamilifu. Yesu anataka tuwe watu wakamilifu ili tupate uzima. Maana yake ni kwamba huwezi pata uzima kama hujawa mkamilifu. Are you hearing me? Ndo maana ya hili neno. Hili neno la leo halikuji tu kukuambia usiibe. Hapana, huo ni uji wa watoto wadogo. Sote tunajua kama kuiba ni dhambi. Hili neno la leo haliji kukuiba usizini. Hapana, huo ni uji wa mtoto wa chekechea. Kuzini ni dhambi, hili unalifahamu hata usipoambiliwa. Hili neno la leo haliji kukuambia ya kwamba kuteta watu wengine ni kosa. Hapana, huo ni uji. Unajua kabisa wewe kama wewe kama kuteta ni dhambi, lakini unateta, lakini unajua hivyo kwamba kuteta watu wengine ni dhambi. Kwa hiyo hili neno la leo linakuja sasa kukutoa katika utakatifu, likupandishe juu zaidi katika ukamilifu. Yaani mimi nataka kujengwe hali fulani ya Wakristo, kikundi fulani cha Wakristo ambacho hakitegemei inaingia kanisa gani. Are you hearing me? Yaani kujengwe dunia fulani ya Kikristo ambayo hailelewi na kanuni za dini eh? Yaani mimi Roho Mtakatifu anataka kuwe Wakristo fulani dunia mzima ambao hawaongozwi na credo na dogme na kanuni za wazee, lakini ambalo linaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hawa ni watu ambao hawatakuwa na ubaguzi, sababu wote mkifika katika ukamilifu wa Roho Mtakatifu, ni upendo wa Mungu ndo ambao utabubujika ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo Yesu akamrudisha huyo kijana katika ukamilifu. Akamwambia kijana, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu. Sasa ukamilifu ni jambo la kutaka, sababu lazima utapambana. Ukitaka kuwa mkamilifu, yani ukitaka kupata uzima, nenda ukauze ulivyo navyo, alafu njoo unifuate. Kwa hiyo unafanyika mkamilifu ukiwa duniani. Ndio maana tuliona pia katika Waefeso 4:12 ya kwamba kazi ya hizi huduma ni kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo watakatifu, kazi tulio nayo sisi ni kuwakamilisha nyinyi, ni kufanya muwe watu kamilifu katika Kristo. Ndio maana ya hili somo, kimo cha mtu mkamilifu. Nalihubiri tu na Biblia, amen, lakini nanukuu kanda. Sasa katika kuja kuwa mtu mkamilifu kuna process za kuendea ambazo tumeshaziongea. Ya kwanza ni imani, ya pili ni wema, maarifa, kiasi, saburi, utauwa. Sasa leo tunaanza ya saba ambayo ni upendano wa ndugu. Sema amen. Upendano wa ndugu. Sasa hapa nafikiri tunaweza tukaanze kwa wale ambao wanataka kuwa wakamilifu, watoto wa Baba, watu ambao wana haja ya uzima wa milele. Dada yangu, mama, nikwambie, kwa utakatifu peke yake utaenda mbinguni. I'm telling you the truth. Ni kama neno nzito kidogo kuliongea kwa leo, lakini hiyo ndo kweli. Utakatifu peke yake hautoshi, lazima ukamilishwe. Narudilia tena, utakatifu peke yake hautoshi, lazima ukamilishwe. Narudilia tena, utakatifu peke yake hautoshi, lazima ukamilishwe, uwe mtu mkamilifu, ndipo utapata uzima wa milele. Usipokuwa mtu mkamilifu, ukiishia katika utakatifu bila kupanda juu zaidi ili uguse ukamilifu, utarudi, utajikuta uko kuzimu na utakatifu wako wote. Maandiko yanasema Bila Bwana, bila utakatifu huwezi kumuona Bwana. Narudilia hilo tena. Hiyo haimaanishi ya kwamba ni utakatifu ndo top level. Hapana. Ni kama vile bila kuacha wizi huwezi kuona Bwana. Hiyo haimaanishi ya kwamba ukiacha wizi maana yake tu utamuona Bwana. Hapana, bado kuna kazi ya kufanya. Ni kama vile bila kuacha uzinzi huwezi ukaone Bwana. Haimaanishi ya kwamba ukiacha uzinzi maana yake basi utamuona Bwana. Hapana, unaweza ukaacha uzinzi na ukifa unaenda kuzimu. Ina maana tofauti ya kuacha uzinzi, kuna kazi nyingine kubwa ya kufanya. Kwa hiyo utakatifu bila huo hakuna wezaye kuona Bwana. Haimaanishi ya kwamba utakatifu ndo mwisho. Bado kuna kazi ya kufanya zaidi ya utakatifu. Ndo maana Yesu anaambia huyu kijana anayetafuta uzima ya kwamba ukitaka kuwa mkamilifu enenda ukauze navyo. Ndo maana Yesu anasema kwamba nimeleta hizo huduma tano ili ziwafanye nyinyi kuwa wakamilifu. Ndo maana Yesu anasema katika Mathayo 5:48 ni kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Na Paulo mwenyewe akajiita kwamba mimi ni mkamilifu. Kwa hiyo nataka mpate picha kwanza hapa, mwelewe kwamba Wakristo wenzangu, mwelewe ya kwamba si wakati wa uji tena. Huu ni wakati wa kula ugali sasa. Huu ni wakati wa chakula chenye kukomaa, ya kwamba unahitajika kukamilishwa katika Bwana. Bila wewe kukamilishwa katika Kristo, ukifa na huo utakatifu, kuzimu. Yaani kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya zaidi ya utakatifu. Hiki ni chakula cha wanatai, eh? Haleluya. Sema amen. Sasa hatua ya saba katika ukamilifu wa Mkristo, hatua ya saba katika ukamilifu wa mtakatifu ni upendano wa ndugu. Sema amen. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu, watoto wa Baba, kuna kitu kikubwa ambacho sisi Wakristo tunaombwa kukifanya, na Roho Mtakatifu amesisitiza hili sana kwetu, ni upendano wa ndugu. Kuna tofauti kati ya upendo na upendano wa ndugu. Ukisoma katika Yohana sura yake ya 13 na mstari wa 35, inaongea alama ambayo itafanya watu watambue kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Nipasome Yohana 13 na mstari wake wa 35, inasema hivi, sikiliza. Hivyo watu wote, au nianze wapi? Nianze 34. Yes, embo nianze 34. Yeah, kidogo nijipanguze joto hapa. Nianze 34. Ninasema hivi, amri mpya nawapa. Yesu anatupa amri mpya. Amri mpya nawapa, mpendane. Oh my God, my Jesus. Ay, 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 ay. Kama ningeanzisha kanisa hapa leo, ningeliita maskani ya upendo. Amen. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Sema amen. Mkristo mwenzangu, Yesu anatuita tupendane kama jinsi alivyotupenda yeye. Yesu alitupenda namna gani? Yesu alikubali kufa kwa ajili yetu. Yesu alitupenda namna gani? Yesu alikubali kubeba mizigo yetu. Yesu alitupenda namna gani? Yesu alikubali kufa kwa nafasi yako wewe. Wewe ambaye ungekufa pale msalabani. Wewe ambaye ungekufa kifo cha aibu kulingana na dhambi zako. Yesu akaja, akakubali kufa kwa ajili yako, akakubali kubeba mizigo yako. Yesu akaja akaacha kule kuwa kama Mungu, akajifanya kama mwanadamu. Kwa hiyo sasa, kwa upendo huu wa Yesu aliudhihirisha siku ile pale Kalvari, kwa upendo huu wa Yesu aliouonyesha kwetu, upendo wa kipekee, akasema amri mpya nawapa, yani anatupa sisi.
mpendane. A new commandment I give unto you, that ye love one another. As I have loved you, that ye also love one another. Kama jinsi yeye Yesu alivyotupenda, ametuachia amri mpya. Amri mpya, tupendane. Oh my God. Ambia Bwana, naomba unipe moyo wa kupenda. Nipende watu wote, sababu Mungu analala katika upendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikiliza, sikiliza furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Yesu alitupenda upendo wa ajabu ambao hatukustahili kupendwa upendo kama ule, lakini yeye akatupenda. Kwa hiyo anatuongoza katika kupendana kama jinsi yeye alivyotupenda. Amen. Amri mpya nawapa, mpendane. Na akaonyesha mfano yeye. Hakusema tu mpendane, lakini yeye Yesu akawa wa kwanza kuonyesha mfano. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Oh, God bless you my brother. Je, unanipenda? I love you. Mimi nakupenda. Huu upendo ambao Yesu anatuelekeza hapa ni upendo wa kiungu. Huu ni upendo wa agapao. Huu ni upendo ule ambao utakuta mke wako yuko na mwanaume mwingine kwenye kitanda na unamsamehe. Huu ni upendo ambao utajua kubeba mizigo ya watu wengine. Huu ni upendo ambao taabu ya ndugu yako itakuwa taabu yako, shida ya mpendwa wako itakuwa shida yako. Huu ni upendo ambao unavuviwa na Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Huu sio ule upendo wa nampenda Suzana, nampenda Suzana, nampenda Mwaliasha. Huu sio ule upendo wa nampenda my sweetheart. Huu ni upendo wa kiungu, upendo wa Roho Mtakatifu ndani yako, upendo ambao unachukia dhambi lakini unapenda mfanya dhambi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kitafanya watu watambue ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, na ambayo ndicho hatua ya saba katika kimo cha mtu mkamilifu, ni kupenda ndugu yako. My God. Kupenda ndugu yako, yani kuondoa roho ya wivu ndani yako, sababu wivu ni mbaya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:12, my God, Yohana wa kwanza 3:12 inaongea kuhusu wivu. Inasema hivi: si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Kaini alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya wivu. Matendo ya Kaini yalikuwa mabaya na matendo ya Abeli yalikuwa mazuri. Sasa kwa wivu aliokuwa nao Kaini, kwa sababu ya matendo ya ndugu yake yaliyokuwa ya haki yaliyopendwa mbele za Mungu, Kaini akaua Abeli. Huo ndio ukosefu wa upendo.
Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, tujifunze kupendana. Yesu ametuhimiza ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, na huu upendo wa sisi kwa sisi maana yake kwanza sisi wa Kristo kwa Wakristo. Ukisikia mtu yeyote anafanya kazi kwa ajili ya Yesu Kristo, huyo ni ndugu yako. That is how we believe. Mtu yeyote anayefanya kazi kwa ajili ya Yesu, ijalishi tofauti ya mafundisho kati yangu mimi na yeye, lakini huyo ni ndugu yangu. Mtu yeyote akiwa anainua Yesu, anahubiri Yesu, anatangaza Yesu, analeta watu kwa Yesu, hata kama aamini kama mimi, namheshimu sana, na huyo ni ndugu yangu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 10, Warumi 12 na mstari wake wa 10, Biblia inasema hivi: kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Amen. Upendo wa kindugu ni kutanguliza mwenzako mbele. Nakumbuka wakati bado tukiwa watoto nyumbani, tulikuwa na desturi ya kugawa chakula, kugawa mboga. Kwa hiyo mnagawiwa mboga kwenye mfuniko wa sahani, alafu mzazi anakuambia wewe chagua wa kwanza. Na kwa kawaida lile fungu ambalo liko mbele yako mama yako analiweka kuwa kubwa, anategemea ya kwamba wewe uchague wa kwanza, alafu uchague lile fungu kubwa. Ugali uko hapo umeshaiva, lakini mboga mnapangiwa, kila mtu anachagua ya kwake. Sasa mimi sijui ilikuwa nini, daima nilikuwa kwanza naambia watu wengine, wewe chagua, wewe chagua. Na kwa bahati nzuri yule ambaye nitaambia wewe chagua, anakuja kuchagua ile yenye kuwa kwenye uso wangu, anabeba ile kubwa ya kwangu. Upendo ni kujua kutanguliza wengine. Usiwe haraka kuhukumu wengine, lakini wahukumu katika upendo. Ukristo bila upendo ni sawasawa na wa Alshababu. Ukristo bila upendo ni sawasawa na ugaidi. Sababu gani? Utakuwa radhi kuua mtu yeyote ambaye haamini kama wewe, sababu ndani yako hakuna upendo. Ndio maana Bwana anasema ametupa amri mpya, tupendane sisi kwa sisi. Hebu niende basi haraka katika upendo, nisiponde muda mwingi hapo. Kitu cha kwanza kabisa katika upendo ni kujua kusameheana. Hizi ndizo ishara ambazo zitaonyesha kama kweli unampenda mtu wako au kama kweli una upendo wa Mungu ndani yako. Kujua kusamea watu wengine. Je, una uwezo wa kusamea mtu mwingine anapokukosea? Sababu shida ni kwamba usiposamea yule aliyekukosea, na wewe dhambi zako hazitasamewa. Na upendo ndani yako huwezi ukakose kumsamea mtu aliyekukosea kama unampenda. Maadamu unashindwa kusamea mtu, unakuta mwanamume anashindwa kumsamea mke wake. Tafsiri nyingine ni kwamba hapendi mke wake. Hakuna tafsiri nyingine tofauti ya hiyo. Hapendi mke wake, sababu huwezi shindwa kusamea unayempenda. Unakuta mwanamke anashindwa kusamea mme wake. Tafsiri ni kwamba yule mwanamke hampendi mme wake, au kama anampenda, anampenda upendo wa Filemoni, yaani upendo wa kiulimwengu, lakini hampendi upendo wa kiungu. Sasa sisi Yesu hakutupenda upendo wa kiulimwengu, alitupenda upendo wa kiungu, na Yesu anatusukuma tupendane kama yeye alivyotupenda. Kwa hiyo kama vile alivyotupenda yeye, na sisi tupendane. Na yeye kutupenda kwetu, kwanza alitusamea dhambi zetu, alafu akazichukua akaziweka juu ya mgongo wake. Ina maana na wewe ikiwa unampenda huyo mtu utamsamea, kwa sababu upendo ndani yako utakusukuma tu umsamehe. Kitendo cha kwamba huwezi kumsamea ni kwa sababu haumpendi kama alivyotupenda Yesu.
Kama ungempenda kama alivyotupenda Yesu, ungemsamea. Kwa sababu gani? Upendo wa Yesu ndani yako utakufanya usamehe dhambi. Katika Petro wa kwanza na 4:8 Biblia inasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Amen. My God. Zaidi ya yote iweni na juhudi kubwa katika kupendana. Kwa nini? Kwa sababu upendo unasitiri wingi wa dhambi. Hakuna kitu kinaweza kikasonge mbele kama hakuna upendo. Ndio maana Yesu ametuhimiza katika kuwa watu wakamilifu kati yake, tupendane. Ukisoma katika Petro wa kwanza hiyo 3:8 3:8 inasema hivi, neno la mwisho ni hili. Eti hili ndo neno la mwisho, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu. Amen. 9 inasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Sema amen. Kwa hiyo ndugu yangu, tumeitwa kupendana, tumeitwa kupenda watu wote, tumeitwa kupenda haswa zaidi wa nyumbani, yaani Wakristo wenzetu. Hatukuitwa kutetana Wakristo, hatukuitwa kupigana, hatukuitwa kulumbana, hatukuitwa kugongana, kutamkiana maneno mabaya, kutusiana. Hapana, hizo sio tabia za Ukristo. Tabia za Ukristo ni kupendana, na katika upendo kunalala jambo la kwanza ni msamaha. Sababu Bwana anasema, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona alafu umchukie ndugu yako unayemuona? Ni katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:20. Hebu tupasome kwanza hapo. Yohana wa kwanza 4:20. Biblia inasema hivi, wewe utasema oh, mimi napenda Mungu sana, na unachukia ndugu yako. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Kama unashindwa kumpenda ndugu yako unayemuona, utampendaje Mungu usiyemuona? My brothers and sisters, huwezi ukawe Mkristo ambaye huna upendo, unadanganya. Na kweli kama wewe ni Mkristo, kuanza leo Bwana akujaze na upendo wake. Jambo lingine la pili ambalo nataka niongee katika upendo, upendo unaonya. Upendo unaonya. Upendo unasaidia. Upendo unasahihisha. Upendo huwezi vumilia uone mwenzako yuko katika tabu, yuko katika hali mbaya, maisha ya dhambi, maisha ya machafu, ushinde kumwonya. Lakini kuna utaratibu katika kuonya. Hebu kwanza nianze nikasome katika Wagalatia 6:1. Wagalatia 6:1, fungua pamoja na mimi. Wagalatia 6:1 inasema hivi: ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwe wewe mwenyewe. Wakati unakwenda kuonya mtu kwa roho ya upole, na wewe ujiangalie usije ukaanguke baada ya kumwonya. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuonya wale tunaowapenda. Ni jukumu lako ndugu kuonya wale unaowapenda. Sema amen. Na ukisoma katika kitabu cha Yakobo, sikiliza vizuri hapa, huu ndio upendo. Upendo unaonya. Yakobo 5:19, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, yaani mtu wa kwetu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotovu, ataokoa roho na mauti, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Amen. Kwa hiyo katika upendo lazima tuonyane. Amen. Lazima tusaidiane.
Amen, amen. Haleluya. Hatuwezi tukapendane alafu tuone tunaingia katika matope alafu tukose kuonyana. Hapana. Amen. Lakini sasa kuna kitu hapa ambacho nataka niongee katika kuonyana. Biblia inasema hivi ya kwamba na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye. Amen. Na ndugu yako akikukosea, ndo hapo ndo mahali nataka nisome. Fungua Biblia yako pamoja na mimi. Enenda ukamuonye. Kwa nini? Kwa sababu usipoenda ukamuonye utaleta taharuki katika mwili wa Kristo. Nifungue hapa katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 18. Nifate vizuri hapa sasa. Mathayo 18. Mathayo 18 na mstari wake wa 15. Mathayo 18:10 inasema hivi, na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Hallelujah, glory to God, glory to God. Na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu, nyinyi wawili. Kuonya mtu ambaye unampenda ni jambo sahihi, lakini lazima kuna utaratibu wa kuonya. Ukienda kuonya mtu vibaya, utaanguka na wewe. Usipofata utaratibu wa neno katika kumuonya mtu, utajikuta umeanguka. Biblia imeliweka hili wazi. Tazama katika maandiko, wengi walioonya wengine waliwaandikia barua wao kama wao, au waliwaendea kabisa face to face. Na hili ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo ukitaka kumuonya mtu, usiende kwenye YouTube, usiende kwenye Facebook alafu unamuonya mtu. Umeonya kinyume ya utaratibu. Utakachokifanya kuliko kumsogeza zaidi, utampeleka mbali zaidi. Utakachokifanya kuliko kumpenda, utamchukia, na kuliko kuzaa upendo baina yenu, mtazaa chuki. Na hili hapa naongea na wahubiri kabisa. Unajua ndugu yangu mpendwa, mambo ya Mungu usipoyaendea katika utaratibu wa Roho utayaharibu. Upendo unaonya ndio, lakini unaonya katika utaratibu. Na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguye. La kama hasikie, chukua pamoja na wewe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitishwe. Yaani yule mtu baada ya wewe kumuonya nyinyi wawili, na huyu ni ndugu ambaye aliyekukosea wewe, okay, unaona mambo hayashikamani, unachukua mtu mwingine mmoja au wawili, tena mnamwendea nyinyi wawili. Mambo ya Mungu ndugu zangu, tukifata taratibu, mbona mambo yatakuwa mazuri sana, mazuri sana, na hizi zote vurugu vurugu ambazo mnaziona katika mwili wa Kristo hazitakuwepo. Nimesema hapo ni katika kitabu cha Mathayo 18 na mstari wake wa 15. Sasa naomba tuongeze katika Luka 17:3. Luka, yes. Luka 17:3. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Kwa hiyo ndugu, kwa hiyo utaratibu wa kuonya katika upendo ni nyinyi wawili, sababu si unampenda, utake aibu yake isikike au ijulikane kwa sababu ya upendo wako ulio nao kwake. Kwa hiyo upendo unaonya, lakini katika utaratibu. Jambo la tatu ambalo nataka niongee kuhusu upendo, upendo unabebeana mizigo.
Kama unampenda mtu, utambebea mizigo yake. Sema amen. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:17, Yohana wa kwanza 3:17 inasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwone ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Unawezaje ukawe na upendo wa Mungu na unaona ndugu yuko katika shida na wewe una riziki ya dunia, una pesa, una chakula, na mtu yuko katika taabu na unashindwa kumsaidia? Upendo wa Mungu hauko ndani yako. Kwa hiyo kama unampenda mtu, utakuwa na uwezo wa kumbebea mizigo yake. Yohana hiyo 3:16 inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Amen. Kwa hiyo upendo unabebeana mizigo. Amen. Upendo, jambo la nne ambayo ningetaka niongee katika upendo, upendo unafanya watu kuwa umoja. Mkipendana mnakuwa umoja, mnakuwa kimoja katika umoja. Na watu wakiwa pamoja na kwa umoja, wako watu wenye nguvu. Ina maana upendo ni nguvu, sababu upendo ni umoja na umoja unaleta nguvu. Amen. Na jambo la mwisho, usiongee mabaya ya mtu ambaye unayempenda. Yakobo 4:1. Yakobo 4:1 imetuonya ya kwamba, embo wacha nipasome Yakobo 4:1. Yakobo 4:1 inatuonya hivi, inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Vita vyatoka wapi? Ni katika malumbano, katika maneno, katika kuneneana vibaya. Usinenee mtu unayempenda vibaya, usinenee mtu yeyote vibaya. Na ndugu yako ni nani? Yesu alisema, ndugu yangu, baba yangu, mama yangu ni yule afanyaye mapenzi ya Baba. Kwa hiyo ndugu yangu, kifupi ni kwamba tukiishi katika upendo kadiri jinsi Bwana alivyotuongoza katika neno lake, tutakuwa washindi na tutakuwa watu salama. Kwa hiyo kwako wewe unayetaka kuwa mkamilifu, maombi yangu leo ni kwamba Bwana akujaze upendo, upendo wa kiungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuwa katika ibada hili pamoja na mwanao huyu mwanzo hadi mwisho. Natamani atoke hapa leo akiwa mtu tofauti. Mjaze upendo wako, upendo wa Roho Mtakatifu ukatawale roho yake. Kadiri ninavyoomba Baba, huyu anayenisikia ukamguse, ukaondoe moyo wa jiwe, ukaondoe moyo mbaya, ukajaze upendo wako, upendo wa kiungu, upendo wa Mungu, ule upendo wa Yesu ukatawale roho na nafsi yake. Tutawale, e Mungu wetu, tufanye watu kama wewe. Twatamani kuwa wakamilifu, na tunajua hatuwezi tukawe wakamilifu bila kujawa na upendo wako. Upendo wako Bwana utatufanya kujua kuvumilia wengine. Upendo wako Bwana utatufanya kujua kubeba mizigo ya watu wengine. Upendo wako Bwana utatufanya tuliishi na kulitii neno lako. Upendo wako Bwana utatufanya kuwa Wakristo bora zaidi. Tujaze na upendo wako Yesu, ukatawale katika mioyo yetu na katika moyo wa huyu anayenisikiliza. Namwombea hilo tu katika jioni ya leo, kwamba ukamjaze upendo, upendo wa agapao, upendo wa Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu wa kweli, upendo ambao ni wewe Mungu pekee. Baba, jibu hayo maombi machache yakatende kazi katika roho na moyo wa binti wako na katika roho na moyo wa binti wa huyu mtoto wako wa kiume. Haya machache Baba yakapigwe muhuri, sababu nayaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana akubariki. Asante sana.